Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Dua ndugu yetu Babu Tale aweze kupitia mtihani mgumu, aweze kufanikiwa. Na kingine nachotaka kushukuru kwa Babu Tale kwa baada ya mtihani huu na umeweza kusimama hivi, kweli nimeamini sasa ule kusema uongozi ambao unakufaa sasa, huu unahitaji zaidi ya huu, kwa sababu sasa hivi unawajukuu hawa kina Rayvanny, Mbosso nani, sasa hivi ulikuwa unajiringia, Shamsa ataangalia watoto, mimi nikitoa hela tu namaliza. Sasa hivi Shamsa hayupo ndugu yangu, hili jukumu ni lako. Kwa hiyo tutalibeba, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini kumbuka kuna watoto wako kina Rayvanny, Mbosso, Diamond, Zuchu, wote na wote watakutegemea wewe, mgongo wako. Hatutakuacha, tutakuwepo na wewe siku zote, na umati wote uliokuwepo hapa watasaidiana kuwa na wewe inshallah. Tuombe kwa hicho kifanikiwe. Kingine nataka kusema, niliona mheshimiwa diwani hapa. Mimi sio mwanasiasa, sijui kama nitaruhusiwa, lakini tutatoa. Mimi ninahusiana kidogo na masuala ya fedha pale Wasafi, kwa sababu ya kilio cha mheshimiwa diwani wa hapa. Alisema njia pale alikaa mawe amefanyaje, ili mradi wapite. Sisi baada ya msiba huu tutarudi Dar es Salaam kufanya hitimisho pale nyumbani kwa marehemu, ila baada ya wiki tutarudi hapa. Naomba mheshimiwa diwani, kama nikiwa kiongozi kwenye masuala ya pesa ya Wasafi, naomba unipe ratiba ya kuchonga barabara ili wiki ijayo tukirudi sisi tutoe ile gharama. Nasema hivyo sio kwa sababu labda tunataka kujivunia Wasafi tunafanya hivi, hapana. Hii tunakuja mara ya tatu Wasafi tunakuja huku, lakini namwambia Katale na mtaniaga, achana kuzingua na barabara zenu mbovu bwana, mnatuharibia magari yetu. Lakini nimeona umuhimu wa huku kuja, na tutakuwa tunakuja mara kwa mara, kwa sababu tena ule ubavu wa Tale, wa Babu Tale uko hapa. Na nitoe tu hadithi moja fupi. Wakati ugonjwa wa corona ulipoingia, mimi nadhani nilikuwa mgonjwa wa pili wa tatu. Kuna waheshimiwa hapa walikuwa waoga, wengine nikiwa namzungumzia mheshimiwa Kigwangalla, alikuwa anataka kujua details in details, ugonjwa unaumwa vipi, unapona vipi, unafanya vipi. Nikamwambia mheshimiwa ananijali au anataka kujua tu ili naye ajilinde. Lakini kuna moja Tale aliniambia wakati unaumwa, Mheshimiwa Makonda naye alipiga, alifanya kama si bwana Salamu anaumwa corona unajua, lakini bado hajaambiwa. Kwa hiyo ilitengenezwa kama vile ugonjwa wa corona unakufa. Mheshimiwa Makonda, mimi niko hai na sasa hivi nimesimama mbele yako hapa. Unataka kujua nani alikuwa ananitengenezea chakula? Na message hapa, marehemu ndio alikuwa ananitengenezea chakula cha kuniletea hospitali, na ananiuliza kuku wa kienyeji au kuku wa kisasa. Nikamwambia mimi nataka njegere. Ndio chakula ambacho mpaka Tale akarudi, basi kununulia njegere za kutosha hapa. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo alikuwa anaogopa marehemu, ananiambia siji kukuangalia wewe, nitakupikia chakula usije kuniambukiza corona yako. Lakini leo mimi nasimama hapa namsindikiza Shamsa kwenye nyumba yake ya milele. Sala ala nabi. Kwa haya mafupi jamani, naomba tuombe dua na tuweze kutoa jeneza kwa ambao hawajasalia kule Dar es Salaam na Kibaha, tuweze kusalia hapa na tuende tukampumzishe dada yetu, shemeji yetu, mke wetu. Inshallah. Wa hadha, salamu alaykum.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.